Kwenye mapumziko mafupi tunarudi kwenye mada, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, unaweza kuchangia mswaki na mwenzako?
Mi naweza nikachangia kwa sababu unajua ukiangalia vitu vingi katika mapenzi kwamba watu wawili wanapoishi pamoja, kuna watu wanapeana sawa, wao wanasema wanapeana umiru.
Kwa nini?
Sasa we kama ukiepuka kusema kwamba hivi hamchangii mswaki, je, unapoenda kummilo mwenzako na maana si bado pale pale tu umeepuka nini sasa?
Mama anasikitika. Hebu mama tuambie kwa nini unasikitika?
Kwa nini
Huyo kijana alivyokuwa anaongea.
Unajua mapenzi au upendo kati ya watu wenye mahusiano ni taasisi kubwa sana, na kumpenda mtu sio lazima ushare naye, yani mswaki.
Mada nzito.
Viko vitu ambavyo ukivifanya bado upendo upo, kwa sababu kila mtu kwenye kinywa chake, mtu mmoja au mwingine. Mimi naweza nisiwe na maambukizi kwenye kinywa changu, lakini mwenzangu akawa ana maambukizi kwenye kinywa chake. Nitachukua mswaki mmoja, tutashare wote wawili. Harama itakuwa kuja kutokea baadaye ni kubwa zaidi ya yale mapenzi yetu.
Kama hana maambukizi yoyote, mmepima hana, na mpenzi wako na anakwambia, kama kwa mfano tuseme ndio mswaki mmoja, mwingine huuoni, umebaki, anakwambia mke wangu tumia tu, utatumia.
Ndio. Safi.
Hapana, hapana, mtu ni afya, kinywa ni kitu kingine.
Yanaweza yakatokea mazingira inabidi tu utumie, na nitatumia tu kwa sababu huyu ni mke wangu. Siwezi kutumia tu wa Abdalla, wa Josefu au wa mwanamke mwingine ambaye mimi si mke wangu.
Kweli kabisa.
Lakini tumesafiri, labda tunaenda zetu Mbeya, bahati mbaya mimi nimesahau mswaki nyumbani bila kujua, mke wangu anao. Tumefika sehemu usiku, labda tukafika nyumba ya wageni, tunalala ili kesho tuendelee na safari saa 6, lakini tunahitaji kuswaki. Na cheki mswaki wangu hakuna, mke wangu anao, tutatumia wote ule mswaki.
Piga karatasi.
Kwa
Hautaona kinyaa kama dada anasema hivi, siwezi kabisa.
siwezi kuona kinyaa kwa sababu huyu ni mke wangu.
Mimi nataka niseme dhana ya watu wawili kuwa na mahusiano maana yake ni kuwa ni mwili mmoja. Tayari mnapokuwa mna uwezo wa kushare pumzi, maana mnapokuwa mna mahusiano mnashare pumzi. Si vibaya kama hata mtashare mswaki, kwa sababu tayari pumzi yenu ni moja na tayari vitu ambavyo mtafanya vingi vinaendana. Kwa hiyo unapojikuta kwamba unahitaji kushare, unahitaji kuonyesha uaminifu kwa mwenzio. For example, hili ni swala ambalo pia ni uaminifu kwa mwenzio wakati mwingine. Mwenza wako ataamini vipi kwamba unampenda iwapo kama atahitaji ushare naye mswaki? Ni swala la kawaida, kwa sababu hata tunaposhare mswaki, na ndio maana kuna dawa ambazo zinatumika kabla ya kuanza kufanyaje kuswaki. Kuna zile toothpaste ambazo tunazitumia tunapokuwa tunaswaki, zinaondoa bakteria, zinaua vijidudu mbalimbali na nini. Sasa tunaposhare mswaki, maana yake kwanza unatengeneza uaminifu, lakini pili unatengeneza ukamilifu, na tatu unatengeneza imani zaidi kwa yule mtu ambaye unapendana naye.
Upendo uko kwa vitu vingi. Wanasema katika hali fulani, tuseme, nisiende kiundani sababu kipindi hiki kinatazamwa na watu wa rika tofauti. No. Katika mazingira fulani pale sidhani kama watu wanang'atana meno jamani.
Eti
Nang'atana majini.
Pale tunatumia kinywa chetu na tunaburudishana vizuri.
wanang'atana meno.
Lakini mswaki, kumbuka unafanya nini? Unasugua, na unaposugua unaweza ukapata mchubuko. Hiyo ni kawaida. Hata wewe Masai unaposwaki na mswaki wa mtu, ukitema mate sasa unaona kuna damdamu, ina maana kuna mchubuko umetokea.
Ndio.
Sasa wewe mchubuko umetokea, mama Yoyo anaswaki naye mchubuko umetokea, wewe una maambukizi, una wadudu kwenye meno, unampa mama Yoyo. Matokeo yake wote mnakuwa wagonjwa mule ndani.
Sasa kama sisi
Mtatumia gharama kubwa sana. Je, huo upendo wakati mnaumwa jamani, utafifia.
nikizaa sema kwamba twende tukatazame, najua mnajua kwamba tukatazame nini na sikumbusi.
Ni nini? Pia ama comedy?
Yep.
Maanake ukisema wanajua unakuwa unawachanganya.
Wanajua twende tukatazame kichekezo.
Aha.
Mme wangu, mme wangu, njoo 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 njoo, fanya haraka, njoo.
Vipi, kuna nini?
Ni Masai kaanza lini kutumia mswaki wetu?
Nyota mbovu.
Ndio. Oi.
Vipi ndugu yangu?
Salama ni amkanaji, habari ya usubuhi kanyota tanje kune matatizo.
Mimi na wewe siku hizi tunashare miswaki.
Kwani nianza mimi ama ni wewe?
We mume wangu mpaka uchee na mimi mswaki.
Si kwa sababu nyie ndio nianza.
Mimi na huyu tuna maabara na wewe una nini?
Ndio maaba hata mimi. Hiyo
Maaba we mume wangu, we mume wangu mpaka utie maaba na mimi.
sijakuoa wewe, lakini nyie nianza. Nitumia hii pamoja.
Hasa wewe Masai kwa mfano sasa hayo maaba na wewe unayo.
Ndio.
Nikaamua sasa na wewe una maaba?
Ndio.
Naingia dukani nachukua wembe, nakuja namtia wembe na mimi jitia wembe na wewe tunakutia wembe.
Ah, sitaki hiyo.
Nini si maaba? Tunataka maaba, maaba ndio haya.
Hiyo ya kukata embe sitaki.
Masai, tabia umeanza lini lakini kutumia mswaki wetu?
Makati tu nikuja hapa mara ya kwanza nikachukia hapa na.
Eh?
Aya, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Kama mmekubaliana kuwa pamoja kwa shida na raha, maanake mawasiliano, matumizi ya mswaki sio jambo kubwa sana kusema kwamba inafikia stage mtu nafikiri kwamba haiwezekani.
Haiwezekani.
Hapana. Kuwezekana inawezekana, ila kwa sababu watu wengi tunaingia kwenye ndoa hatuna mapenzi ya kweli.
Sasa hapa tunazungumzia sana mswaki.
Umesikia? Na kwa sababu hatuna mapenzi ya kweli, ndiyo maana imefikia stage kusema kwamba siwezi kutumia mswaki mmoja na mke wangu, au siwezi kutumia mswaki mmoja na mume wangu, kwa sababu hatuna, yani mapenzi ya kweli hayapo. Like kama kungekuwa mapenzi ya kweli yatoka enzi na enzi, maanake hivi vitu ni vidogo sana, kwa sababu nikiathirika mimi, maanake wewe utakuwa umeathirika. Lakini ukweli kwamba kama tunashiriki pamoja, tunakuwa pamoja, tunakuwa na mapenzi ya kweli, haturukiruki. Kwa sababu hapa issue ni kurukaruka. Ndio maana tumefika ugonjwa wako wako na wangu mimi wangu.
Eti ugonjwa wako usishare.
Ndio, tusishare. Maanake kama tunakuwa tumesimama kwenye marriage pamoja, hatutarukaruka, maanake ushirikiano huu sio kigezo.
Ni jambo la kawaida kabisa. Tena ikiwezekana hata tununuage tu mswaki mmoja mimi na mke wangu.
Mama kashtuka. Mama kashtuka. Ngoja kwa tumpe mama tumpe ruhusa.
Sawa sawa.
Tumpe mama ruhusa.
Jamani, duniani kuna wataalamu wa vinywa, kuna matabibu wa afya ya kinywa. Kila siku wanafundisha jinsi ya kutunza kinywa chako na jinsi ya kuepusha maambukizi kutoka kwenye kinywa chako kumpa mwingine. Sababu maambukizi yale kwenye kinywa chako kumpa mwingine, sababu kubwa, ingawa kuna vitu vingine, lakini mswaki. Sasa kama nampenda mume wangu, mimi nina jino lililotoboka, ina maana lile jino tayari limeshaathirika, lina maambukizi. Eti nionyeshe mahaba, niue, ninyang'anyaze, nigaragaze, au jue ninampenda, nina swaki, natoa wale bakteria, ana swaki na huyu baba ataumwa.
Mimi
Jamani, hayo mapenzi ni ya kuuana? Hapana.
kuna
Nitampenda, lakini mswaki huu safisha kinywa na miwa kwangu huu unasafisha kinywa. Mapenzi yetu bado yapo kama ya Adamu na Hawa.
Yako pale pale.
Imetokea dharura, nitasukutua, nitaendelea na dharura zangu.
Ehe.
Dharura ni kitambo kifupi, alafu itaisha na upendo utabaki pale pale.
Haya kaka pale.
ukisema kwamba hivyo kuna maambukizi, kwamba unaepuka kwamba kumwambukiza mwenzako. Mbona kuna magonjwa kama mengine UTI, ukienda hospitali huwezi ukaambiwa kwamba utibiwe wewe mwenyewe peke yako. Hata yule mwenzi wako lazima ataambiwa si una mwenzio, na yeye inabidi aje hapa apewe vidonge vya UTI atumie. Iko kitu yani niseme kwamba yani ni ile hulika tu tumefanya kwamba yani kila mmoja akiamka awe na mswaki wake, kwa sababu ni ile mila na desturi uliyofundishwa nyumbani. Lakini kwa kweli yani watu mkiwa pamoja, sidhani kama kuna kitu kitaharibika pale. Sana sana basi mtakuwa mnaongopeana, hampendani.
Kwa hiyo unaona ni bora jino lako lenye germs zilimwambukize mwenzako, wote mlale kitandani.
Ati hamna kitu inaharibika hapo.
Swala la kuugua
Kwa sababu tu mahaba.
Hapo karatasi.
kama ni ugonjwa wa meno, kama ni ugonjwa wa meno, ina maana mtaambukizana kwa njia nyingi. Kwa sababu haiepukiki, kwani ina maana yale mate, ina maana wale wadudu hawatatembea wakati pale mtapokuwa mnashare.
Bana leo nigundua kitu wanang'ang'ana.
Wameng'ang'ania. Haya basi tumieni mswaki pamoja.
Hii mada leo inanifurahisha sana kwa sababu kila mtu kuna mama anasema hii maaba hata kama nigaragase ninyang'anyase ninyang'anyang'anye nifurute kule nitupa kule, lakini mswaki kila mtu atakamata kamata ya kwako na mimi nikamate ya kwangu. Mwingine anasema hapa naona ni bora tukue na moja tu, kamata twanga na mimi nipe nitwange.
Si mwili mmoja?
Hiyo naikubali sana, naifurahia sana.
Hata mimi nimeifurahia. Lakini mama yuko sawa, eh?
Naifurahia. Ndio.
Sio kila mtu yuko hivyo. Wengine wanaonesha mahaba kihivyo, wengine wanaonesha mahaba kivile. Kila mtu yuko sawa kwa mtazamo wake.
Tulisema kwamba tutakufa pamoja pamoja mpaka kufa. Sasa kwa nini ukufe mwenyewe mwenyewe na mimi nikufe mwenyewe mwenyewe? Tukufe wote.
Ina maana ukiugua meno nikuulize huu ugonjwa wa meno umeutoa wapi?
Si ndio hiyo sasa. Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo, maana naona anacheka mpaka jasho inatoka. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu tumeweka hapo.
Ni kweli kabisa Masai, na sasa hivi tunaenda kwenye bus stop. Tukirudi tutaendelea kuongea.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo anasema ni kwa kiasi gani mfumo mzuri wa ukusanyaji kodi unaweza kupunguza umaskini? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Unapolipia daladala sasa hivi uchakachuaji ni kila kona. Ni
Napunguza umaskini kwa sababu pesa za kodi zinatumika kwa ajili ya kuijenga nchi.
Wakidhibiti yani kidogo maskini unaweza kupungua Tanzania.
Kikubwa zaidi waangalie mifumo yao ya ukusanyaji kodi.
Nadhani itapunguza, lakini itapunguza kama zile kodi zikipatikana zitatumika pia ipasavyo.
Ehe, Masai, baada ya kusikiliza bus pop niambie.
Baada ya kutazama hiyo basi pop, nakumbuka kwamba kuna Bongo 5. Bongo 5 kwenye mitandao ya kijamii ndio inaongoza kwa habari moto moto, na pale utaona kipindi yetu iko pale. Kila pahali ambayo inachangamka Minibuzz iko hapo.
Ndio maana yake.
Ndio, ukienda YouTube ukiandika Minibuzz Tanzania utatazama pale kabisa. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.